Salim, leta mafuta. Hii mafuta ndio unajifanya unajiponya na Salim, leta mafuta. Salim, leta mafuta, leta mafuta.
Mafuta singekupatia.
Unajifanya pa ndio mafuta unajiponya na hapa wewe.
Ni lazima nikushike.
Salim wewe.
Mbona usijionyeshe? Mbona usijionyeshe?
Salim, sijionyeshe sasa. Leta mafuta, leta mafuta Salim wewe.
Mbona nikushike? Mbona nikushike?
Leta mafuta Salim. Salim, leta mafuta. Salim.
So hello hello guys, ni Salim hapa. Salim the Ribbon, kama kawaida vile mnanijua. So leo niko hapa hivi home nimetulia tulia. Ilibidi baadaye sijakuwa nikishoot juu hiyo story ya kusaidia Vincent. The last time tulimsaidia Pemba. We tried our best, we did our best as it was expected of us. Tulimsaidia, like God is working in a miraculous way. But that was my first day in Pemba, and we prayed to God, tulisaidia Vincent, we fought those evil people, and God akatenda honestly. So nimeamua leo instead of sitting kwa nyumba kufanya kitu, kufanya yani like kutulia kwa nyumba kukosa kufanya anything, nikaamua niwa update, niwaambie what's happening in Kenya right now. Niko hapa hivi vile nimewambia. So the first reason as to why nimeamua kuwashutia leo ni kuambia how Vincent is doing. Siwezi sema na do badly ama naendelea vibaya honestly, because prophet amefanya kazi yake, amemwombea, and we thank God for everything, unaona. So tuendelee tu kuomba, tuendelee kuomba na Mungu anasaidia honestly. At first I didn't know Mungu anaweza tenda. At first like I was confused because Pemba, honestly Pemba, unajua it was my first day in Pemba, and nikienda huko I was scared. Nikaanza kujiuliza what kind of mission is this, naenda huko honestly, na like I was asking myself so many questions, naona like mbona Mungu amenichagua, unaona, mbona nimechukuliwa tu niende tu Pemba, na vile Pemba inajulikana kuna that evil, evil people, unaona. So I was kind of confused, but nikasema it's okay, it's okay, God is working, unaona. So I had to pray. Nikaenda nikasaidia Vincent, and honestly everything iko sawa. Sasa nimemwacha kwao, nilibidi nimwache kwao juu unajua siwezi sema ati ningemleta kwangu juu pia mimi sina kwangu, unaona. So I had to take him back to his place, his father's place, because huko ndio anaweza pata that nini, huko ndio anaweza pata that comfort, like kunini, like kupata hiyo care, mnaona. So I do appreciate for everything guys, for your prayers, for kwenye ni support. Madam Florence, big up. Mungu endelee kubless. Yeah, that's it. Nashukuru tu Mungu for everything. So mimi hapa leo vile nimewambia ni ku update tu kidogo. Holy water niko nayo hapa. Mungu anatenda. So if you are new in my channel, please subscribe, share, comment, like. Aim yetu ni kufika 1000 subscribers this month, na tuko almost kufika katikati ya mwezi, and naona tuna progress mzuri. So just subscribe, Mungu atatenda. Like maybe unaweza subscribe na maybe blessings ziku, yani upate baraka. Unajua Mungu, God works in a miraculous way honestly. You don't know how Mungu huwa ana bless watu, unaona. Unaweza subscribe na ikuwe ndo njia yako, njia you are opening a new way for blessings, unaona. And so just subscribe to my channel, tufike 1000 subscribers na Mungu atatenda honestly, because I'm doing my best. I'm doing my best hii injili ifikie watu wengi, unaona. That's why I'm honestly requesting you to subscribe. Such naambia subscribe juu maybe anything else. I'm telling you to subscribe because I want this hii injili ifikie watu wengi, unaona. Hii injili ifikie watu wengi. Na hata kama this year tunaweza fika 100 million subscribers, Najua Mungu atatenda, Mungu atatenda. God is working. Sasa atatenda. Mungu anatenda hadi saa hii, Mungu anatenda. Me and my cameraman hapa hivi tumekuwa through a lot, but Mungu anatu shield, unaona? Mungu anatuweka kwa kando ya mwamba na anatu protect honestly. So if you are there at home, uko shule, uko kazi, and you are passing so many challenges, just honestly believe that there is God. Believe Mungu anatenda. Believe there's God, unaona? You might be praying, you might be doing everything, you might be doing anything that you know a Christian should be doing, and you're not getting your blessing. Just believe in God. There's this right time for everyone, unaona? There's right time for everyone. Kila mtu ako na his day. Wanasemanga every dog has his own day, unaona? You might be praying but you're not getting your blessing, but I'm here to assure you one thing. Your day is coming. Your day is honestly coming. You're going to shock your parents, you're going to shock your family, like things will be okay, unaona? Just continue praising God, continue doing anything that a Christian is required to do, honestly. Na mambo itakuwa sawa. I'm assuring you in the name of God. I'm assuring you in the name of God. Hakuna miti ume ya kando ya maji na ikuwe dry, unaona? That's why I'm assuring you there's God, and continue praising him even though you are on your even though uko kwa your, how am I gonna say it? Even though uko kwa your negative, yeah, like everything on your side is negative, just continue praising God, continue worshiping the name of God. Kila kitu itakuwa sawa. There's this kind of verse that I'm trying to remember, but honestly sikumbuki, but ndawaambia maybe kwa comment section, ndawaambia maybe kwa ndawapinia mahali mwele tu. Just continue praising God. God is there for us, naona Mungu ako hapa kutuponya. God is there for us, unaona? If you continue, just have faith in God.
Salim, Salim, Salim my son.
Yes. Yes. Yes.
Nimekutokelezea kama kawaida.
Yes.
Mimi mtume
Yeah.
nasi
Yeah.
kwa kushukuru
Ni Mtume Hazi ama Mtume Jibril?
Mtume Hazi.
Oh yeah. Hey, it is a very long time since unikujie mtume. It's been very long, honestly.
Tangu niongee na wewe
Yeah.
nilivyokutokelezea na nikakupa mamlaka,
Yeah. Ndiyo, yeah.
na kushukuru maana uliyafuata, ukawa na imani ya kutosha,
Ndiyo.
na imani yako ikaokoa wengi.
Amen. Ndiyo.
Kwa hivyo nakushukuru kwa kile kilichoendelea kule Pemba,
Ndiyo.
ukaenda ukamuokoa,
Ndiyo.
na imani yako isipungue.
Ndiyo.
Kwa hivyo nakuomba
Ndiyo.
uendelee na hiyo imani,
Ndiyo, ndio, endelea na imani.
na utaweza kuwasaidia wengi,
Ndiyo.
utawaponya wengi na utawaokoa wengi.
Ndiyo. Ndiyo, mtume.
Kwa hivyo tafadhali nakuomba imani yako isipungue hata kamwe.
Ndiyo. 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 Nitajaribu niwezavyo imani yangu isipungue, na tunamshukuru tu Mungu kwa hiyo situation ilifanyika Pemba, nilisaidia Vini, nilipigana mashetani, mlinipatia ngumu kama nyinyi mtume, nikapigana. Japokuwa si kwa neema zangu, ni kwa neema ya Mungu na kwa kuwapa nguvu. Nashukuru sana, na kwa wale pia, kwa wale madam pia alinisupport, just continue blessing her mtume.
Salim, Salim mwanangu,
Ndiyo. Ndiyo.
nakusihi uyafuate haya
Ndiyo.
kama vile nilivyokupa yale maji
Ndiyo.
na yale mafuta,
Ndiyo.
au kuyatumia vile inavyostahili.
Mafuta gani? Mafuta ulinipeanga mara ya kwanza ama gani juice?
Ile ya mara ya kwanza,
Oh, yeah.
hiyo ni mafuta iliyo na dhamana sana na iko na nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Iko na mamlaka.
Ndio.
Na inaweza kila kitu.
Ndio.
Leo hii kama mtume nimetokelezea na mengine,
Mafuta ingine?
mafuta mengine, lakini nakuomba unisikilize kwa makini,
Ndio. Nakusikiliza mtume.
maana haya mafuta ni ya dhamana.
Ndio. Ndio.
Haya mafuta iko na nguvu.
Ndio.
Haya mafuta ina uponyaji,
Ndio.
na usipoyachunga utayanyang'anywa.
Ndio. Ndio. Nda make sure nimeitumia vilivyo. Naitumia tu vilivyo mtume, na kuahidi sitatumia tena vibaya kama nilivyotumia mafuta ile ya kwanza mtume.
Naomba uyakamate haya mafuta.
Nikamate wapi? Ndio.
Hayo mafuta iko na dhamana.
Ndio.
Hayo mafuta inao mamlaka,
Ndio. Ndio.
na mahali utatembea na haya mafuta
Ndio.
hautapungukiwa na nguvu kamwe.
Ndio, amen, amen mtume, amen.
Utajazwa na Roho Mtakatifu mpaka mahali utakapokanyanga utakuwa unapenya.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Na hayo mafuta yana nguvu.
Ndio.
Kidogo tu,
Kidogo tu nitumie tu kidogo tu, nisitumie mingi.
kidogo tu, mgonjwa anakombolewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nakuomba
Ndio. Ndio.
uyazingatie hayo ninayokuambia,
Ndio.
uyachunga haya mafuta na atakusaidia.
Ndio. Ndio.
Na mimi kama mtume bado nitazidi kuwa na wewe pamoja.
Ndio. Ndio, ndio mtume.
Popote utakapokanyanga
Ndio.
utakuwa umejazwa na nguvu na Roho Mtakatifu.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Tafadhali mwanangu, naomba uyafuate hayo.
Ndio. Ndio.
Kamata mafuta.
Sasa hii mafuta bado sijakuelewa, ni ya kuponya watu ama tu ni nipake? Bado sijakuelewa mtume.
Hiyo mafuta nimekwambia
Ndio. Ndio.
ina uwezo wa kuponya na ina nguvu.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na hayo mafuta, hata ukitembea utajazwa na nguvu zenye sio za kawaida, na popote utakapokanyanga ukiyatumia
Ndio. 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 Ndio.
utapenya.
Ndio, ndio mtume.
Hakuna mashetani yatakukaribia, hakuna atakayepigana na wewe atafaulu.
Ndio. Oh. So hii mafuta nilikuwa nikitumia kila mahali, nikiamka asubuhi napaka ama?
Hayo mafuta
Ndio.
ukiamka asubuhi, mwanzo unajitakaza wewe,
Ndio. Ndio.
unashota kidogo, unajipaka, unajazwa na nguvu
Ndio. Ndio mtume, nakupata.
na unakuwa confidence. Hata ukitembea barabarani
Ndio.
hakuna chochote kitakachokukaribia.
Yeah, nakupata mtume.
Ukikanyanga mahali kuliko na mapepo, yote yataondoka.
Ndio. Yote yataondoka.
Hakuna atakayepigana na wewe,
Ndio.
na atakaye kukaribia
Ndio.
uyachote kidogo hayo mafuta, na ukimunguza nayo ataanguka,
Ndio. Ndio. Oh, nakupata. Sasa kumaanisha shetani yeyote akikuja nani kidogo tu nampaka kwisha.
anaanguka,
Oh,
nguvu zinamwishia na unapenya.
nakupata mtume. Oh, ndio mtume.
Kwa hivyo tafadhali, naomba uweze kuwakomboa watu.
Ndio. Amen mtume. Amen.
Kwa hivyo mwanangu,
Ndio.
fanya kazi,
Ndio. So, ndio.
mamlaka nimekupatia, na nitakuwa naambatana na wewe unyo kwa unyo.
Ndio mtume. Amen. Ndio mtume. Ndio mtume, nashukuru. Sasa mimi nashukuru sana. Sasa kumaanisha sistahili kutembea na haya maji ama tu bado tu nitembee nayo? Juu mafuta iko na nguvu, sasa haina haja kutembea na maji ama bado tunatakikana maji.
Hayo maji ni ya kumwagilia.
Oh, yeah.
Unapomwagilia na upake, unapenya.
Ndio. Ndio. Oh, nakupata, nakuelewa sasa, nakuelewa.
Kwa hivyo hayo maji na mafuta zinaambatana hivyo.
Acha niweke kwenye mkoba ama nisiweke kwenye mkoba, nitembee tu nayo kwa mkono.
Hata unaweza weka kwa mkoba, hakuna shida.
Oh. Oh.
Na sasa nikiweka mkoba shetani atokee, si itakuwa vigumu kutoa kwa mkoba?
Ukiwa na hayo mafuta, shetani hawezi karibia wewe.
Ndio. Oh.
Maana anajua kunao silaha ndani yako.
Ndio. Nakuelewa. Na hawa ni noma shetani kumaanisha sasa unajua ni maspirit. Naweza paka, naweza like nikichanganya changanya nikaa nakuelewa. Nichanganye na maji, alafu na naweza wamwagilia ama tu nikuwapaka tu kichwa ama bado sijakuelewa ni.
Salim,
Ndiyo mtume.
naomba unisikize kwa makini.
Nakusikiza mtume.
Mimi nasema hivi, utakapokanyanga mahali pale kunao mashetani na mapepo, utafungua hayo maji umwagilie huo mtaa.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Oh, nakuelewa sasa.
Kisha mwagilia hiyo maji, ndio utaingia kwa huko utoe yale mafuta, uyashikilie mkononi.
Ndiyo. Oh, yeah. Yeah.
Atakaye kukaribia unamungusa na huo mkono uliopaka mafuta, naye ataweza kuishiwa na nguvu.
Ndiyo. Oh.
Umenipata?
Na sasa nimekupata, nimekuelewa kile ambacho umesema. Nashukuru sana. Najua pia Mungu atamsaidia Vincent kwa yote amepitia, na mambo yote itakuwa sawa. Pia mimi naenda nimpake na hiyo mafuta, najua atapona, mambo itakuwa sawa mtume.
Nenda umtakase na hayo mafuta
Ndio.
na mambo yake yatakuwa sawa.
Ndio.
Na bado uwe na hiyo roho
Yeah.
na usife moyo.
Ndio, ndio.
Utaweza kuwakomboa wengi na kuwaponya wengi.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Mashetani utayaondoa na wagonjwa utawaponya.
Ndio mtume. Ndio.
Maana mimi kama mtume
Ndio.
nimekuamrishia kila kitu.
Ndio.
Mamlaka yako juu yako iambatane na wewe.
Ndio. Ndio mtume. So mtume, mimi nashukuru kwa kila jambo umenifanyia. Na najua nitasaidia hii dunia, lazima niisaidie. Lazima wachawi waangamizwe kwa kile ambacho wanafanya, na mambo itakuwa tu sawa, dunia ikuwe safi na watu wakuwe wenye kumtukuza Mungu. Mtume, nashukuru sana.
Hayo mafuta mwanzo
Yeah.
na kuomba uyapake kwa mkono.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio ukiyapaka kwa mkono, yeyote atakaye kukaribia, ukimungusa na hiyo mkono, utaweza kumuweza nguvu na nguvu zake zitaisha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tafadhali na kuomba uyatie hayo.
Nakupata, ndio mtume. Wa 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 wa. Lakini ndio nimekuja kujua I'm a very very blessed man. I'm the chosen one from now. That's why. Wa, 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 eh. Tukoze niingize kwa nini? Niingize kwa bag. Hapana. Niweke hapa chini. Wa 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 wa. Eh. Yeah, God is working. Eh. Eh, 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 eh. Yani napodi mafuta yenyewe I'm the chosen one. We
Salim wewe, leta hii mafuta hapo. Unajifanya hapa wewe ndio una nini mafuta.
mm?
Leta hii mafuta. Salim, leta hii mafuta. Salim, leta hii mafuta wewe.
Kama
Salim.
nini nini shida yako?
Salim, leta hii mafuta. Salim, leta hii mafuta wewe. Salim, leta mafuta ni Salim, leta hii mafuta. Hiyo mafuta ndio unajifanya unajiponya na Salim, leta hii mafuta. Salim, Salim, leta hii mafuta.
No, siwezi kupatia.
Leta hii mafuta. Unajifanya hapa hii ndio mafuta mnajiponya na hapa wewe.
Ni lazima nikushike.
Salim wewe.
Mbona usijionyeshe? Mbona usijionyeshe?
Salim, Salim, sizijionyesha wewe. Leta mafuta, leta mafuta Salim.
Mbona nikushike? Mbona nikushike?
Leta mafuta Salim. Salim, leta mafuta. Salim. Salim. Leta hii mafuta. Salim, leta hii mafuta yako ndio.
Shida ni nini man?
Leta hii mafuta Salim. Salim.
Mbona hutaki nikushike?
Leta hii mafuta Salim.
Kamera.
Name of Jesus Christ. Maana ameniumiza. Kama nitoke hapa, tushie twende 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 twende.